There. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
Kikulacho kinguoni mwako, rafiki yako na ndiye adui yako. Unakula naye, mnacheza naye, kumbe mwenzako anaona gere. Hey! Wapendwa watazamaji wa Amanya Media, by the way, kikulacho kinguoni mwako, kikulacho kinguoni mwako, rafiki yako ndiye adui yako. Msaliti ndani ya Senior Dave. Unajua, there is a time I remember well, nilikuwa nafanya video ingine halafu nikawa nimesema vile mambo yanaendelea ndani ya Senior Dave, there must be somebody somewhere. There must be somebody somewhere ambaye yeye ndiye anapeana Senior Dave. Manake sometimes unaweza ukakaa hivi ukawa umepata jambo fulani limetokelezea ambalo hata hukutarajia at all, mpaka unajiuliza, kwani huyu mwenye alifanya hivi alijua vipi ama alijua vipi? Manake ni kama kitu kimefanywa, ni kama mwenye amekifanya ni mtu mwenye anajua Senior Dave very well, ni mtu mwenye anamjua Senior Dave ndani na nje. Ndio sasa nikawa nakaa najiuliza, ni nini niache Senior Dave anaweza akafanya kitu within no time, ama hata kile chenye ameplani kufanya kisajulikana kwa magaidi. Hii mambo inakuwa kuaje? Na nikawa nimesema lazima kuna msaliti ndani ya Senior Dave. Na kweli sasa hivi imekuwa confirmed, msaliti yuko ndani ya Senior Dave. Msaliti yuko, msaliti yu hai, bado hajafa. Ndio maanake Senior Dave anaweza akapanga kwenda kufanya jambo fulani ama kwenda lunch somewhere, alafu all of a sudden unapata amehijackiwa on the way going mahali alikuwa anaenda. Halafu nikawa nauliza, kwani Charles aliacha alarm kwa Senior Dave yenye inamuonyesha mahali anaenda? But kumbe msaliti yuko. That is why I was advising Senior Dave, ikiwezekana ahame kwa ile studio hapo mahali anapokaa, ahame na kule nyumbani kwake ahame, atafute nyumba mahali kwingine tofauti, tena mbali na mahali hapa ambako kumezoeleka sana. Akishafanya hivyo, kwa maoni yangu, lakini nilikuwa nasema maana hawezi akatrust each and every person. Na ukijaribu kuangalia hapa sasa, nataka tufanye analysis kidogo tukiwa mimi pamoja na wewe. Kwa Senior Dave, wale watu ambao wanamjua Senior Dave vizuri sana na wale watu ambao wanafika mpaka kwa studio ya Senior Dave ni akina nani? Ni Senior Dave mwenyewe, hawezi akajisaliti. Kuna DJ Fred, hawezi akamsaliti Senior Dave. Hapa kuna Officer Jared, hawezi akamsaliti Officer Jared Senior Dave. Turudi kwa Elvis na Champe. There are those two people. There are these two people. Champe, Elvis, sioni kama Elvis anaweza akambetray Senior Dave. Japo mimi mahali nimefikia saa hii huwa sitaki kuamini mtu 100%.
Sitaki kuamini mtu 100%. Manake humdhaniye siye ndiye siye. Hapo sasa ndio utakuja kujua ni kwa nini Waswahili wakasema hivyo. Umdhanie siye ndiye siye. Yaani yule mwenye unaweza ukamwangalia ukatarajia huyu hawezi kuwa yeye ndiye anabetray Senior Dave. Huyu hawezi, huyu hawezi. Yaani unakana kabisa huyu hawezi. Unaweza shangaa ukijikuta ni yeye huyu huyo ndiye anambetray Senior Dave. That one said and done. Turudi hapa. By the way, venye nakaangalia ka Elvis, sioni kama kanaweza kakafanya hivyo. Chambe hii venye kalikuwa kanalia, siamini amini, lakini kakiweza nyoshewa kakitu kanaweza kakaenda njia mbaya, ila sijasema ni Chambe. Mtu mwenye ninamsuku mimi, yule mtu ambaye ninamsuku yuko mwenye ninamsuku anaweza akawa yeye ndiye alifinyiwa mawasiliano akamlete huyo mwanamke, huyo bibi ya Charles, akamlete kwa Senior Dave. Yule mtu ambaye ninamsuku ni Tycoon. Mimi namsuku Tycoon. Na kama si yeye anisamehe sana. Lakini nilipomuona mara ya kwanza akirudi kwa studio ya Senior Dave, mimi nilijiuliza maswali mengi na nikawa nimesema Senior Dave, something is wrong somewhere. Angalia vizuri, angalia vizuri, manake unajua kuna watu wengine huwa wanaamini they don't believe in forgiveness, na hii ndio inanifanya ninamsuku Tycoon. Maana kama Tycoon, kumbuka nilimzungumzia ile mara nyingine, kuna wakati alimkosea Senior Dave tena vibaya mno. Senior Dave akaenda akamfanyia shopping, akanunua kaunga, akanunua kasukari, kamboga hapo, sijui mkate, sijui ni nini tena. Akaenda mpaka kwao nyumbani kumwangalilia Tycoon. Tycoon wakati alikuwa amelia, oh, sikufanya hivyo kwa kupenda kwangu, oh, sijui nililazimishwa kwa sababu ya hivi na hivi. Akajielezea. Senior Dave kwa roho yake ya ukarimu akamsamehea na akaenda kwake kumsalimia na hiyo shopping. That man alisema kweli, mimi nilikuwa nimefanya hivi na si kupenda kwangu, ni kwa sababu ya mtu fulani fulani wamechukua YouTube yangu, ali explain, mliona. Akasamehewa, akapewa shopping, akaenda nalo. Akawa mzuri within a very few days. Again akacha akarudia the very very mistake ambaye alikuwa anamfanyia Senior Dave. Akarudia the same same mistake ambaye aliifanya hapo awali. Amefanyiwa shopping, akasahau, akarudi tena kumutangaza Senior Dave vibaya. Senior Dave akaamua kunyamaza tu, hakumzungumzia, hakumuongelesha, ikanyamaza hivyo. Of late ninamuona sasa amekuja mpaka kwa Senior Dave akisema mimi nimekuja kuomba msamaha, nimeacha yale yenye nilikuwa nasema sikuwa vizuri, I was wrong, hata nimedelete zile video ambazo nilikuongea vibaya, nimekuja unipe kazi. Sasa kama alikuwa na nguvu ya kumkosea Senior Dave kwa mara ya pili baada ya yeye kusamehewa from the beginning, again akakosea. Au unajua hata Waswahili wanasema kurudia kosa si kosa, kosa ni kurudia kosa. Yeye sasa akakosea, akasamehewa, akarudia kosa lile lile, again tena amesamehewa akiwa amerudi kwa Senior Dave kutafuta kazi. Mimi nikasema no, that is a red alarm. There is something which is not working okay. There is something which is wrong. Angalia vizuri.
Saa hii inasemekana kuna msaliti ambaye alimleta huyu bibi wa Charles mpaka akamuonyesha kwa Senior Dave. Hatujamjua ni nani sure, but I can question Tycoon na Senior Dave. Finya hicho kimwanamke vizuri, wacha ofisa akuje afinye huyo mwanamke vizuri, manake mwanamke anajua mwenye alimlete na atamzungumza hapa wazi, hajulikane, na hapo ndio kutakuwa kumejulikana ni nani. Akapiwe shoka na akapiwa marufuku kutoka kukaribia kwa Senior Dave, aidha nyumbani ama kazini. Hata Senior Dave akiama aende kwa nyumba ingine, Senior Dave hawe anajua wale watu wenye wanaenda huko, watu wenye ana work pamoja na wao, ajue ni akina nani, ili milango ya wasaliti iwe imefungwa. That is my views, na hivyo ndivyo ninaona, na ninaona ikiwa hivyo Senior Dave anaweza akajiokoa kutoka kwa mambo mengi sana, manake maadui wako na wanatumia mtu mwenye ako karibu kumfikia. Watu wangu, tuendelee kumwombea Senior Dave, lakini adui anapatikana. I know that hawezi epa, atapatikana and he or she will face the consequences. Mbarikiwe.